Okay guys, huu ni mwendelezo tu. So last time, mara ya mwisho tuliishia hapo. Ngoja ni run server hapa uone tulipoishia. Just hit npm run dev. Tuone tuliishia wapi last time. Then tuendelee na as well. Inabidi ufahamu kuwa kozi hii inaelekea mwishoni mwishoni. So kuna vitu vichache tu vya kumalizia. Okay? So server ina run hapo, nenda hapa. Post. Okay, last time tuliishia hapa ambapo unaweza ukaselect bidhaa ukaona inauzwa shilingi ngapi, ukaselect idadi, ila bado hatujafanyia kazi hizi button za kuongeza idadi au kupunguza idadi. So nahisi tufanyie kazi kwenye video hii, sawa eh? So nita introduce kitu kimoja kigeni katika React. Kuna kitu wanakiita hooks. Hooks ni function ambazo React wanatutengenezea ili ziturahisishie au zitusaidie kufanya kitu fulani. So hebu tuone mfano wa hook. Kuna hook hapa nataka tuitumie, inaitwa use state. So nita import hapa, import sorry, state from React. Sasa maana yake hii hook inatumika ku capture au kutusaidia ku change state endapo labda mtu atabonyeza sehemu fulani au vyovyote vile. Cha muhimu, hii inatusaidia kubadilisha state. State maana yake ni state ni kitu fulani kinacho hold data au taarifa fulani. Kwa mfano hapa, umeona hapa, kwa mfano umeona hii moja inataka niibadilishe, umeshaelewa eh? So ili ni ibadilishe hii, nita store hii namba moja katika state. So labda hapa nitaenda hapa, umeona hii ni utaenda huku na ujue hook maana yake ni hook inabidi itumike ndani ya component, umeshaelewa? So nitaenda hapa, nitatengeneza state, nitaandika idadi, set idadi hivi tu is equal to labda use state, then humu utapass default. Default maana yake ni data au ni value ya kuanzia. So mwanzo kabisa mtu akiingia katika peji hii ya kuona bidhaa inabidi idadi iwe ni moja. So hapa inabidi upass moja kama default. So nitaenda kwa maana yake ni, hebu nieleze hii maana yake ni hii idadi maana yake ndo data yenyewe. Umeshaelewa? Data yenyewe imehifadhiwa kwenye variable ya idadi. Okay? Hii set idadi ni function ambayo tunaicall au tunaitumia kubadili hii idadi, na hii utaona baadaye. So idadi hii kwa sasa hivi ni variable ambayo imehold moja. So nitaenda hapa kwenye moja hapa, nitaweka idadi. Okay, usisahau mabano haya mabano yaliyojikunja katikati. Haya ni muhimu kwa sababu yanatumika kuiambia React kuwa hii ninayoipasi ndani ni variable. Kwa hiyo hapa inabidi i-execute hii variable ituletee value ya hii variable. So hii variable ya idadi kwa sasa hivi imehold moja. Okay? So inabidi usichanganye idadi hii na idadi hii na idadi hii. Na ili tutofautishe tutumie amount, then hapa set amount. Hizi jamaa unaweza ukaziname vyovyote unavyotaka wewe. Umeshaelewa? Unaweza ukaziname vyovyote unavyotaka wewe, ila inabidi ujue hii ni variable ambayo inatunza data. State imehifadhiwa katika hii variable ya kwanza, ila hii ya pili inatumika kuchange au kubadili data ambayo ipo katika nini? State, ambayo kwa sasa hivi data yetu ni moja. So amount, kwa hiyo inabidi uende hapa. Tumesema jamani tusitumie idadi kwa sababu idadi tumetumia sehemu nyingi, tumetumia hapa hapa hapa. Kwa hiyo ili mtu uelewe hii maana yake nini, inabidi tusitumie jina lile lile. So idadi moja hapa na hapa vile vile lazima uweke amount. Utaona. So sasa hivi ukienda hapa utaona hapa imebadilika, amount imekuwa ni moja. So nahisi ili unielewe, labda twende hapa tuweke amount labda 5. Utaona hata hapa imebadilika 5 5. So inabidi ufahamu state jamani ni variable ambayo inatumika kuhifadhi data, ila hii hook hii tulo import hapa use state inatusaidia tupate au inatupatia variable ya kuhifadhi ile data tunayotaka kuhifadhi. Vile vile inatupatia function kwa ajili ya kubadilisha hiyo variable au data iliyo kwenye variable. So tumetest 5, labda uweke 500, na hisi utaona hapo pap pap 500. So tumesha sema mwanzo kabisa mtu idadi yake inabidi iwe ni moja, umeshaelewa eh? So unaona hapo moja, okay. Ila vile vile jamani, nataka mtu aki over hapa kasa kwenye jumlisha na kutoa, hii nataka iwe ibadilike, yani iwe ni ya kidole ile. So nitaenda hapa kwenye idadi hasi na chanya, nitaenda hapa nitaweka on hover. Wale mnaofahamu CSS jamani, mnafahamu chanya hasi chanya hover hasi hover, cursor nataka iwe pointer. So sasa hivi kutakuwa kama na kidole fulani bado. Oh my gosh, yeah, unaona hii pap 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 pap. Unaweza ukabadili maybe hata background, labda tujaribu background gray, hiyo vipi? Umeona eh? So unaona hapo gray ni nyeusi sana, tuipunguze weusi iwe kama nyeupe nyeupe fulani, umeona? So unaona, so hiyo ni over. So sasa tu load pale kwenye hook ya mwanzo ambayo tulikuwa tunajifunza. Sasa hivi tunataka tuone, je, tunaweza tukaitumia hii function kuchange au kubadili hii amount. Kwa hiyo maana yake tunataka mtu akibonyeza hii jumlisha, maana yake idadi ya huyu user inabidi hii iende 2, 3 na kuendelea, ila hapa akibonyeza ipungue. So nitaenda hapa kwenye hii span yangu hii, nita create on click event, on click yes, punguza idadi. So hii maana yake itabidi ni create function juu huku kwa ajili ya execute mtu akibonyeza ile sehemu ya kupunguza bidhaa. So nimeandika punguza idadi, ehe, na vile vile nataka ya kuongeza idadi, ongeza idadi. Okay, hiyo hapo. Then nitaenda hapa on click ipunguza idadi, then nitaenda hapa nitawaambia on click ongeza idadi. Okay, hiyo hapo. So sasa cha kufanya hapa, hebu tuanze na hii ya kuongeza. Tunataka mtu akibonyeza basi idadi iongezeke kwa, yani iwe 2, 3, 4, 5, 6, umeshaelewa. So twende hapo juu tuandike on click. Kwa mtu akibonyeza ile hii function ya ongeza idadi itakuwa executed. So nitasema on click, nitasema set amount. Ah, my god, nitasema hapa set amount, amount plus 1. Unaona, naishi utaelewa. So unaona tumetumia set amount. Set amount nimeshasema hii function kazi yake ni kuchange hii amount au set yetu. So maana yake mtu akiongeza bidhaa kule, maana yake hii idadi itaongezeka kwa zaidi ya moja. Kwa hiyo endapo ile ni moja itakuwa 2, 3, 4 na kuendelea. Umeona? Unaona? Unaona? Unaona vitu hivi? Unaona? Unaona? So nahisi hapo umeona. Then twende hapo kwenye sehemu ya kupunguza idadi. Sasa hapa jamani, tunataka hii idadi isizidi, yani isiwe sifuri, isiwe hasi. Tunataka idadi ianzie moja. Kwa hiyo maana yake nini? Mtu akibonyeza hapa itapunguza idadi endapo idadi iliyokuwepo hapa ni zaidi ya moja. Na hii umeshaelewa, kwa sababu hai make sense mtu anunue bidhaa ambayo idadi yake ni sifuri, hai make sense. Au mtu anunue bidhaa ambayo idadi ya hizo bidhaa ananunua ni hasi 5 au hasi 8, hai make sense. So inabidi tuweke hapa if condition, tuseme if idadi is greater than 1, maana yake kwa 2, 3, 4, 5, 6, 7, then execute set amount. Unaona vile vile amount kutoa Moja hizi tu. So utaona sasa hivi tukibonyeza, maana yake itapungua 23. Oh my God, sio idadi hapa, inabidi ucheck amount, sababu amount ndo ime hold idadi. So utasema if amount, sorry jamani, amount. So ukienda hapa sasa hivi unaona inapungua, ila ikifika idadi ikiwa ni moja haitopungua tena kwa sababu ya hii condition. So nahisi hapo tumezungumza mengi, tumezungumza kuhusu use state hook. Nahisi mmenielewa. Endapo haujanielewa, maybe comment hapo chini, then nitajaribu nikusaidiaje. Ila hii hook kazi yake nahisi umeshaona kazi yake, ina hold state kwenye variable na inatusaidia kubadili hii state. Umeshaelewa? Na inatusaidia kubadili hii state bila ku refresh page. Nahisi umeshaelewa, kwa sababu kuna sehemu au kuna website zingine au kuna language zingine, ili mtu abadili hichi kitu hichi, hii idadi, inabidi page iwe refreshed. Kwa mfano nikibonyeza nding, inabidi page iji refresh ndo update hapa iwe idadi mpya labda mbili. Umeshaelewa design hii. Ila uzuri wa React ni kwamba hii hook inatumia Ajax behind the hood. Tunapozungumzia Ajax, Ajax maana yake ni language au codes ambazo inatumika ku update changes kwenye page au kwenye document asynchronized. Tunapozungumzia asynchronized, maana yake bila ku refresh page. Na hisi endapo unataka ufahamu sana kuhusu Ajax, unaweza ukaenda hapa andika Ajax programming labda, unaona watakwambia Ajax hiyo hapo, umeona ni asynchronous. Unapozungumzia asynchronous, jamani, unamaanisha kuwa ina update changes bila ku refresh page au bila kuziathiri content zingine. Yaani maana yake ni kitu ambacho kinabadilika ni hapa tu kwenye changes ambapo zinahitajika zibadilike. Umeshaelewa? So haina haja ya ku refresh page wakati idadi inabidi ibadilike hapa tu kwenye hii na hii na hapa. So haina haja. So inachokifanya ina update tu hapa hapa. So nahisi tuishie hapo kwenye hiyo video, nahisi umenielewa. So ni sehemu zote tu, ngoja nikuonyeshe. Ukienda hapa pa, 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 unaona unaweza ukapunguza ukaongeza, hivi ni kwenye bidhaa zote, na hii ndo moja ya sifa nzuri ya kutumia React jamani. Okay, nahisi inabidi tuishie hapa, tukutane kwenye video ijayo, na nahisi video ijayo ndio itakuwa video yetu ya mwisho kabisa. Bye bye, na asante kwa kutazama video hii. Okay, bye.